So we are going to go to the Word of God,
Tunaenda sasa kulisoma neno la Mungu
which we are going to find in Matthew 28,
ambalo tutakalolipata kwenye kitabu cha Mathayo 28
from verse 1 to 10,
kuanzia aya ya kwanza hadi ya 10.
then 16 to 20.
Alafu tutaruka 15 hadi 20.
The Word of God says,
Neno la Mungu lasema hivi.
I'm reading from NIV.
Nasoma tafsiria ya NIV.
After the Sabbath, at dawn on the first day of the week, Mary Magdalene and the other Mary went to look at the tomb. There was a violent earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven and going to the tomb, rolled back the stone and sat on it. His appearance was like lightning, and his clothes were as white as snow. The guards were so afraid of him that they shook and became like dead men. The angel said to the women, "Do not be afraid, for I know that you are looking for Jesus who was crucified. He is not here, he has risen. But as he said, come and see the place where he lay. Then go quickly and tell his disciples, he has risen from the dead and is going ahead of you into Galilee. There you will see him. Now I have told you." So the women hurried away from the tomb, afraid, yet filled with joy, and ran to tell his disciples. Suddenly Jesus met them. "Greetings," he said. They came to him, grasped his feet, and worshipped him. Then Jesus said to them, "Do not be afraid. Go and tell my brothers to go to Galilee, where they will see me." Verse 16, then the 11 disciples went to Galilee, to the mountain where Jesus had told them to go. When they saw him, they worshipped him, but some doubted. Then Jesus came to them and said, "All authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of age." Let us pray.
Tuombe.
Dear Heavenly Father, we come before you
Baba mbinguni, twaje mbele zako
this morning with humility in our hearts,
asubuhi ya leo tukiwa na unyenyekevu wa mioyo,
that Lord Jehovah God, you will speak to your people through us.
na ili Yehova Mungu kanene na watu wako kutupitia.
Holy Spirit of God, we pray that you help us
Roho Mtakatifu wa Mungu, twakuomba ukatusaidie
as we deliver your word, O God.
tunapoliachilia neno lako, e Mungu, tupe ufasaha wa lugha
Give us the utterance that we may be able to deliver the way you want to speak to your people.
na ili tukalishiriki jinsi unavyoona ni vema kulishiriki na watu wako.
We pray for our audience, O Lord,
Tunaombea wasikizaji wetu, e Bwana,
that Lord, you give them the ears that they hear your word clearly.
kwamba Bwana ukawapa masikio ya kulisikia neno lako,
That Lord Jehovah God, you speak to their hearts,
kwamba Yehova ukanenee mioyo yao, pia mioyo yetu pia.
including our hearts too. We may not know how to say it, but Lord, you know.
Huenda tusijue ya kusema, lakini Bwana wewe wajua.
We are just your vessels, O God.
Sisi tu vyombo vyako tu, e Bwana.
May you come and speak to your people in the mighty name of Jesus.
Njoo ukawanenee watu wako kwa jina kuu la Yesu.
Therefore, we release ourselves unto you, Lord, that you may use us, O God.
Kwa hiyo tuwajiachilia kwako, e Bwana, na ili ukatutumie, e Bwana.
Let your power and anointing go ahead of us
Wacha nguvu na upako wako zikatutangulie kwa jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
The title of the word that the Lord has given us today
Kichwa cha ujumbe aliotupa Bwana hii leo
is the Galilee Experience.
ni kwamba yale makutana na Galilaya.
The Galilee Experience.
Ujuzi wa Galilaya.
Galilaya, yes. We are asking that why Galilee?
Tunajiuliza mbona Galilaya?
Why did Jesus tell Mary Magdalene to go and tell his disciples to go to Galilee and there they will see him?
Kwa nini Yesu aliambia Maria Magdalene wakwende kule Galilaya, waambie wanafunzi wakwende Galilaya kule watakakomuona?
And it is being said that there is power in a name.
Husemwa ya kwamba ipo nguvu katika jina.
There is purpose in a name.
Kuna kusudi katika jina.
All of us bear names.
Sote tunayo majina.
Some of us may not know why we are called those names that we own.
Wengine wetu huenda tusijue kwa nini tunaitwa majina yale.
In some communities, I hear they name as per the weather, the season.
Katika jamii fulani huwa nasikia kwamba huwa wanaita watoto wao majina kulingana na hali ya anga ilivyo nyakati zile alipozaliwa yule mtoto.
And some of us just got ourselves with some names.
Na wengine wetu tulijipata tu tumebandikwa kijina.
I have also heard that a child can really cry until a name is changed.
Na nishai kusikia kwamba mtoto anaweza kulia mpaka jina lake libadilishwe.
So there is power in a name.
Kwa hiyo ipo nguvu katika jina.
Unfortunately, again, there are some people we have seen when they are given some names,
Kwa bahati nzuri wapo wengine ambao tunawaona wanapopewa baadhi ya majina,
some of the names are negatively impact them.
majina mengine yanawaathiri kwa njia ya kinyume.
I may not want to name such
Na
for the sake of interest.
huenda nisiyataje majina yale kwa sababu fulani.
So why Galilee?
Kwa nini Galilaya?
This is a place where Jesus started his ministry.
Hapa ni mahali ambapo Yesu alianza ile huduma yake
When he immediately left the wilderness after fasting for 40 days and 40 nights,
alipotoka jangwani katika yale maombi ya siku 40.
he immediately went to Galilee.
Alikwenda Galilaya.
And Galilee was known as a town of Gentiles.
Na Galilaya ilijulikana kwamba ni mji wa mataifa.
And the people who were living in there were living in darkness.
Na waliokuwa wanaishi kule walikuwa wanaishi gizani.
But then they came to see the great light of God.
Lakini ilifika mahali wakauona mwanga wa Mungu.
They were people who sat at the shadow of death,
Wapo watu walioketi katika kivuli cha mauti,
but light dawned on them.
lakini nuru iliwaangazia.
The purpose of John 3:16 here,
Sababu ya Yohana 3:16 hapa
that God was sent for the last sinners.
kwamba Yesu alitumwa kwenye dhambi hao.
And so Galilee really needed Jesus.
Na kwa hiyo Galilaya ikawa inamhitaji Yesu.
And we see that Galilee is a place where Jesus proclaimed the gospel of repentance.
Na Galilaya ni mahali pale ambapo Yesu alitangaza injili ya toba.
The very first time that the kingdom of God is at hand,
Mara yake ya kwanza kwamba ufalme wa Mungu umekaribia,
which was the first evangelism.
ambayo ilikuwa ni uinjilisti wa kwanza.
And we find this in Matthew 4, verse 12 to 17,
Na haya tunayapata katika Mathayo 4 mstari wa 4 hadi 17,
where Jesus began to preach.
ambapo Yesu alianza kuhubiri.
When Jesus heard that, it says that when Jesus heard that John had been put in prison,
Inasema ya kwamba Yesu aliposikia kwamba Yohana amewekwa korokoroni,
he withdrew to Galilee.
yeye alitoka Galilaya,
Leaving Nazareth,
akitoka Nazareti,
he went and lived in Capernaum,
akaenda na kuishi Kapernaumu,
which was by the lake in the area of Zebulun
ambayo ilikuwa kando kando ya ziwa Zebuluni na Naftali,
and Naphtali, to fulfill what was said through the prophet Isaiah.
ili kutimiza kilichosemwa kupitia nabii Isaya.
Verse 15, land of Zebulun and land of Naphtali,
Mstari wa 15, nchi ya Zebuluni na Naftali,
the way of the sea beyond the Jordan,
njia ya bahari ya Yordani
Galilee of the Gentiles.
na Galilaya ya mataifa.
The people living in darkness
Watu wanaoishi kwenye giza wameona nuru kuu,
have seen a great light. On those living in the land of the shadow of death,
na wanaoishi katika kivuli cha mauti nuru imewaangazia.
a light has dawned. From that time on, Jesus began to preach, "Repent, for the kingdom of heaven has come."
Tangia wakati ule kuendelea, Yesu akaanza kuhubiri, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umefika.
And so this explains why Galilee.
Na hii inaelezea sababu kwa nini Galilaya.
It is a beginning of great things.
Ni mwanzo wa mambo makubwa,
A beginning of seeing the light of God.
mwanzo wa kuona nuru yake Mungu,
A beginning of repentance,
mwanzo wa toba, msamaha wa dhambi, kusudi ya kuja kwa Yesu.
forgiveness of sins, the purpose of Jesus coming. And So it has come to us.
Basi imetufikia.
So Jesus began and lived most of the time in Galilee.
Kwa hiyo Yesu akaanza na kaishi mara yake nyingi kule Galilaya.
As much as he also lived and preached in other places,
Hata ingawa alihubiri sehemu nyingine tofauti,
Galilee also had a great significance.
Galilaya ilikuwa na umuhimu mkubwa.
No wonder when he resurrected, he told his disciples, let's meet there in Galilee.
Na ndio sababu alipofufuka aliwaambia wanafunzi wake tukutaneni Galilaya.
So he finished his ministry in Galilee.
Kwa hiyo alimaliza huduma yake kule Galilaya.
So he preached and taught the word of God and also performed many miracles there.
Basi akalihubiri neno la Mungu na kulifunza na akatenda miujiza mingi kule Galilaya.
And at Galilee is where the disciples were given the Great Commission.
Na ni kule Galilaya ambako wanafunzi walipewa ile kazi ama utume mkubwa.
And we find this in Matthew 28, 19 to 20, as we have read.
Na haya tunapata katika Mathayo 28 ambayo tumeisoma.
So Galilee denotes a place of beginning and the end.
Kwa hiyo Galilaya maana yake ni mahala pa kuanzia pia kumalizia.
Alpha and Omega.
Mwanzo na mwisho.
And we know our Lord Jesus Christ is Alpha and Omega.
Na sote tunajua kwamba Yesu wetu Kristo ndiye mwanzo pia mwisho.
Galilee denotes a place of the first.
Galilaya maana yake ni mahali pa kwanza, pa mwanzo.
A place of miracles.
Mahali pa miujiza.
A place of new beginnings.
Mahali pa mwanzo mpya.
A place of renewal.
Mahali pa kufanywa upya.
Transformation.
Na hata kule kubadilishwa.
And restoration.
Na pia kurejeshwa.
A place where you see God.
Mahala unapomuona Mungu.
The choir has led us here that we want to see you, God.
Wanakwaya ametuongoza na kusema ya kwamba twataka kukuona ewe Mungu.
And therefore, even this morning, we want to see God.
Na kwa hiyo hata hii leo asubuhi tunataka kumuona Mungu.
We want to feel Him.
Tunataka tumhisi.
We want that refreshment.
Tunataka ule unawishwa.
And He's ready to do that today.
Na yuko tayari kufanya hivyo hii leo.
Just get ready for Him.
Wewe jiandae kwa ajili yake.
There is a song which is being sung
Upo wimbo ambao huwa unaimbwa
that explained to me slowly,
kwamba nielezee kwa upole
so that my mind can understand you.
na ili mawazo yangu yakuelewe.
Repeat slowly by slowly,
Na urudie pole pole
as unto a child,
kama unavyomwelezea mtoto,
that I may understand your word.
na ili nikalielewe neno lako.
And therefore, even this morning,
Na kwa hiyo hata asubuhi ya leo
may the Lord, through His Holy Spirit,
Bwana kupitia Roho wake Mtakatifu
talk to you slowly with a slow voice,
na kunenee kwa upole na sauti ya utulivu,
that your mind may understand what He wants to say this morning.
na ili mawazo yako yaelewe anachosema asubuhi ya leo.
May He give us the mind like that of a child.
Twaomba atupe mawazo kama ya mtoto mchanga.
May He repeat many times
Twaomba arudie rudie mara nyingi,
that we may understand His word.
na ili tulielewe neno lake kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. So Galilee was an ordinary place
Kwa hiyo Galilaya kawa tu ni mahali pa kawaida,
with an extra ordinary people, with ordinary people,
ikiwa na watu tu wa kawaida,
with extraordinary things happening there.
bali mambo yasiyo kawaida yakitendeka kule.
It was a place of reconnection,
Palikuwa mahali pale pa kuunganishwa,
a place of fresh start,
mahali pa mwanzo mpya,
a place to identify with.
mahala pa kujitambulisha napo.
It symbolizes a return to first love for Christ
Inaashiria kurejelea upendo wa kwanza wa Kristo na pia mwito wake.
and His calling. And that forms the basis of the message today.
Na hiyo inaleta sasa ama inatengeneza msingi wa neno la leo.
We may not leave here and go up to Galilee to meet Jesus.
Huenda tusiondoke hapa tuende mpaka Galilaya eti tukutane na Yesu.
But Galilee can be in many forms.
Lakini Galilaya huenda kawa ni kwa umbo nyingi.
That point of connection with the Holy Spirit.
Mahala pale ambapo unaunganishwa na Roho Mtakatifu.
That point of connection with the Lord Jesus Himself.
Mahali pale unapojiunganisha na Yesu mwenyewe.
There you will see Him.
Hapo ndipo utakapomuona.
That is where you will meet Him.
Hapo ndipo utakapokutana na yeye.
That is where you get that renewal and transformation.
Hapo ndipo utakapofanywa upya na kubadilishwa.
And the first love of Christ.
Na pia upendo wa kwanza wa Kristo.
When we first believed,
Mara ya kwanza ulipoamini,
we had that great love for God.
tulikuwa na ule upendo mkubwa wa Mungu.
And maybe over time we have gotten used to God, which is very dangerous.
Na pengine kwa sababu vile siku zimesonga tukamzoea Mungu ambapo ni hatari sana.
And therefore, the call for this morning is to go to the first love for Christ.
Na kwa hiyo wito asubuhi wa leo ni kwamba rejelea upendo wa kwanza wa Kristo,
That we may be renewed in our thinking and in our everything that we do.
na ili tufanyiwe upya katika kufikiria kwetu na kwa yote tunayoyatenda,
That we may be transformed so that we may live the way the Lord Christ wants us to live.
na ili tubadilishwe, na ili tuishi anavyotaka Kristo tuishi.
And we know we are still in this month of remembering the resurrection of the Lord Jesus Christ.
Najua kwamba bado tuko katika mwezi ambao tunakumbuka kule kufufuka kwa Yesu,
And the word of God comes every now and then so that we may be revived.
na neno la Mungu huja kila wakati na ili tuhuishwe.
And the resurrection marks everything about the journey of a Christian.
Na ufufuo maana yake ni kila kitu katika safari ya Mkristo.
Paul said that I want to understand you and the power of resurrection.
Paulo anasema nataka kukuelewa na pia nguvu za ufufuo.
And this power of resurrection is still at work even now.
Na hizi nguvu za ufufuo bado zinafanya kazi mpaka sasa hivi.
May we not get used to God, and may we just realize this power of resurrection every day in our lives.
Naomba tusimzoee Mungu na kwamba hizi nguvu za ufufuo ziwe nasi kila siku ya maisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the Spirit of God this morning is trying to tell us that let us be alert for the Holy Spirit and what He's saying this morning.
Kwa hiyo Roho wa Mungu anatuambia kwamba tumakinike na huyu Roho wa Mungu na tusikize anavyosema,
And we yield to this call for renewal and transformation.
na tujitoe na ili tufanywe upya pia turejeshwe,
Because he's still looking for that church that he died for.
kwa sababu bado analitafuta lile kanisa lilolifilia
To be ready for that day when he'll be coming back for his church.
liwe tayari wakati atakapokuwa akija.
So Galilee is a place of growth,
Kwa hiyo Galilaya ni mahali pa kukua,
from learning to be sent to preach the word of God.
kutoka kufunzwa mpaka hali ya mpaka utumwe kwenda ufanyie Mungu kazi.
The disciples were taught in that place. They grew in the spirit until they were commissioned to go and preach the gospel.
Wanafunzi walilelewa wakafunzwa neno la Mungu mpaka mahali pale, mpaka wakafikia tu pale pale walipotumwa kwenda kuhubiri.
And through that sending, we have the gospel of Jesus Christ today.
Na ni katika kutumwa kule ambako sisi tuna injili yake Yesu hii leo.
This gospel was able to reach to us because of that recommissioning.
Hii injili iliweza kutufikia kwa sababu wao kutumwa.
And likewise, because we are also disciples of Christ,
Na vivyo hivyo kwa sababu sisi tu wanafunzi wa Kristo
we have the Great Commission
tuna ule wito mkuu,
because we have been empowered.
kwa sababu tumepewa nguvu.
So Galilee is a place of growth,
Kwa hiyo Galilaya ni mahali pa kukua,
and Galilee can be even this NCC where we have grown and we have been taught the Word of God,
na Galilaya yaweza kuwa hii NCC ambako sisi tumelelewa na tumefunzwa neno la Mungu,
and therefore we have a mandate to preach the gospel.
na kwa hiyo tuna jukumu ya kulihubiri Injili,
At every opportunity, we spread this great news.
na kwa kila fursa tunahubiri hizi habari njema.
We may not all have an opportunity of standing here,
Huenda sote tusiwe na fursa ya kusimama hapa,
but in one way or the other, we can portray or display the love of God to somebody else.
lakini kwa njia moja ama nyingine tunaweza onyesha upendo wa Kristo kwa watu wengine.
And that is a duty for each and every born-again Christian.
Na hilo ni jukumu la kila Mkristo aliyeokoka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are being reminded that we should not forget the duty that we have been given
Kwa hiyo tunakumbushwa ya kwamba tusisahau kazi ambayo tumepewa kama Wakristo waliookoka.
as born-again Christian. Being born again means something else happened from when you were born by your mother.
Kuokoka kwa maanisha jambo lingine lilitendeka ulipozaliwa na mama yako.
But despite being born, we need not to have delayed milestones.
Lakini licha ya kuzaliwa tusiwe na mambo ya kukawisha kawisha.
And these are milestones in the spirit.
Na haya ni mambo ya rohoni.
As born-again Christians, we need to show that surely the Lord who was risen from the dead lives in us.
Kama Wakristo tuliookoka tunapaswa kuonyesha kwamba Kristo aliyefufuliwa anaishi ndani yetu.
May this power be renewed in us even today.
Naomba hizi nguvu zikafanywa upya ndani yetu hata hii leo.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
So, Galilee experiences
Kwa hiyo ule ujuzi ama mapatano ya Galilaya
removes fear and turns it into joy.
yanaondoa hofu na kuigeuza kuwa furaha.
Because the fear was, now the Lord has died, what will happen next?
Kwa sababu hofu ilikuwa sasa Kristo amekufa, sasa ni nini lingine litatukia?
But now the joy is that he's not in the grave, he is risen.
Lakini furaha ni kwamba hayuko kaburini bali anaishi.
And he lives at the right hand of God.
Na anaishi katika mkono wa kuume wa Mungu.
And that is why he is expecting us to win and go and stay with him.
Ndio sababu anataka sana tushinde na tuende tukaishi na yeye.
So this marks from death to resurrection and given a hope of eternal life.
Kwa hivyo hizi kazi kutoka mauti hadi kufufuka na kupewa tumaini la milele.
When Jesus had not risen, the disciples were locking themselves in a house in fear.
Wakati Yesu hakuwa amefufuka, wanafunzi wake walikuwa wamejifungia katika chumba fulani.
And it's only that they were not recalling what Jesus had taught them,
Na ni vile tu hawakuwa wanakumbuka aliyokuwa amewafunza huyu Yesu,
that on the third day he will rise.
kwamba baada ya siku 3 yeye atafufuka.
And we find that when Jesus suddenly appeared to them,
Na tunaona kwamba wakati Yesu anawatokea kwa ghafla,
he told them, "Peace be with you."
anawaambia amani na iwe nanyi.
And they were so overjoyed when they saw him.
Nao wakafurahia sana walipomuona.
Remember the message again?
Kumbuka ujumbe tena, tunataka kukuona Yesu.
We want to see you, Jesus. And Jesus promised them, go to Galilee and there you will see me.
Na Yesu akawaahidi, nendeni Galilaya na kule mtaniona.
Open your spiritual eyes this morning and you will see God.
Fumbueni macho yenu ya rohoni na mtamuona Mungu.
And still in Galilee,
Na pia pale pale katika Galilaya,
Jesus' first miracle was in a wedding in Cana of Galilee.
muujiza wa Yesu wa kwanza ulikuwa katika harusi katika Kana ile ya Galili.
We find this in John 2, verse 1 to 7,
Haya ni katika Yohana 2 mstari wa kwanza hadi wa 7.
where he changed water into wine.
Alipoyageuza maji na kuwa divai.
And as we are saying that Galilee was a place of the first,
Na hata vile tunavyosema kwamba Galilaya alikuwa mahali pa kwanza
then the beginnings, Jesus did his first miracle in Cana of Galilee.
ama mwanzo. Yesu alitenda muujiza wake wa kwanza katika Kana ya Galilaya.
And this again goes to tell us that Jesus is the Lord of marriages.
Na haya tena yanatuambia kwamba Yesu ni Bwana wa ndoa.
He makes the marriages to become sweet.
Yeye anafanya ndoa ziwe tamu.
He changes situations and circumstances to become better.
Anabadilisha hali na mazingira yawe bora.
In your situation this morning, allow the Lord to come in.
Katika hali zako asubuhi ya leo, ruhusu Mungu aje
By being in a position or a situation like that of Galilee,
katika kuwa hali kama ile iliyokuwa Galilaya.
could it be in your prayer?
Huenda ni katika maombi yako,
Could it be in the Word of God?
ama ni katika neno la Mungu,
Could it be what the Lord is leading you to do?
ama ni anakokuelekeza Mungu yafanye.
It can also be in a point of giving,
Pia inawezekana katika ni mahali pa kutoa
that the Lord will come and change things.
ambapo Mungu atakuja na abadilishe mambo.
Just to listen to Him and obey.
Msikize na umtii,
And He will change things around.
naye atabadilisha mambo.
Don't lose trust in Him,
Usipoteze tumaini kwake,
because He is trustworthy.
maana anatumainika.
He is faithful.
Yeye ni mwaminifu.
He sees things from the beginning to the end.
Anaona mambo ya mwisho akiwa katika mwanzo,
And He overturns things to become better.
na anapindua mambo yanakuwa bora.
He can make bitterness to and transform it to peace and love.
Anaweza pindua machungu yawe amani na upendo.
He renews emotions for transformation and reconciliation.
Anafanya upya hisia kwa kubadilisha na kupatanisha.
Remember on the cross, we were reconciled to him.
Kumbuka pale msalabani tulipatanishwa na yeye.
He carried our sins.
Alichukua dhambi zetu.
And we will not tire to remind us of that, the works of the cross.
Na tutachoka kuwakumbusheni kazi ya msalaba.
And so in this experience that we are talking about,
Na katika ujuzi ama mapatano haya tunaongea juu yake,
the Lord is able to transform issues.
Bwana anaweza badilisha mambo.
He is able to change things to become new.
Anaweza badilisha mambo yakawa mapya.
He is able to reconcile where there is no reconciliation.
Anaweza patanisha kusiko na mapatanisho.
To bring forgiveness where there is no forgiveness.
Anaweza kuleta msamaha kusiko na msamaha.
At Galilee, we also find that Jesus healed many people.
Pale Galilaya pia tunaona Yesu aliwaponya watu wengi.
As we see in John 4, verse 46 to 54, and also Matthew 8, 14 to 17, we will not read.
Tunavyoona katika Mathayo na Yohana iliyotajwa.
So in this Galilee experience,
Kwa hiyo katika hali hii ya Galilaya,
God can heal those who are sick.
Mungu anaweza ponya walio wagonjwa.
He is able to do that because he is our healer.
Anaweza kufanya hivyo kwa sababu yeye ndiye mponyaji wetu.
He heals our body, our mind, and even our soul.
Yeye ndiye mwili wetu, mawazo yetu, pia nafsi yetu.
And we are able to continue with this joy of the Lord in our salvation.
Na taweza kuendelea na hii furaha yake Bwana katika wokovu wetu.
This may not be so smooth.
Mambo huenda yasiwe nyororo.
Life has become so hard in the recent past.
Maisha yamekuwa mazito sana hivi majuzi.
But when we realize that we have a great God with us,
Lakini tunapotambua tunaye Mungu mkubwa aliye nasi, anayetujali, anayeweza kututwalia,
who cares for us, who can provide for us, we will not live in fear.
hatutaishi katika hofu, hatutashushika.
We will not be discouraged. May you be encouraged this morning.
Naomba utiwe moyo asubuhi ya leo.
May you know that the Lord is aware of your situation.
Naomba uelewe kwamba Bwana anaelewa hali zako.
Through this Galilee experience,
Kupitia ujuzi huu wa Galilaya, we muite tu,
just call unto him, and he will be able to transform your situation.
naye atabadilisha hali zako.
He will be able to renew it to the glory of his name.
Atafanya upya kwa utukufu wa jina lake.
We find that the Lord is faithful
Tunaona kwamba Bwana ni mwaminifu
even to calm storms.
hata katika hali ya kutuliza mawimbi.
Still in Galilee, we find Matthew 8, 23 to 27, where he commanded the storm to be calm.
Mathayo 8:23 hadi 27, alipoamrisha dhoruba itulie.
I have said that life is not easy these days.
Nimesema kwamba maisha siku hizi si rahisi hivyo.
And every day in my family, we are saying this word of God that the just shall live by faith.
Na katika familia yangu kila siku sisi husema kwamba wenye haki wataishi kwa amani, kwa imani.
Surely the situation sometimes is so dim,
Kwa hakika hali wakati mwingine huwa ngumu zaidi,
and you don't know whether to look east or west.
na hujui uangalie mashariki ama magharibi.
But when you start with the word of God, you are able to have a breakthrough.
Lakini usimamapo na neno la Mungu unaweza kupata upenyo.
And we are saying the just shall live by faith.
Ndio maana tunasema wenye haki wataishi kwa imani.
Situations may not be promising,
Hali huenda zisitie moyo,
but the just shall live by faith.
bali wenye haki wataishi kwa amani,
And those that know their God shall do exploit.
na wanaomjua Mungu wao watatenda makuu.
It's not about situations and circumstances.
Si mambo tu ya hali na mazingira yalivyo,
It's not about what we see with
ama tunavyoimba,
our own eyes.
tunaona na macho yetu,
But it's about what is God saying.
lakini ni katika hali ya Mungu anasema nini?
The just shall live by faith.
Mwenye haki ataishi kwa imani.
Trust this God.
Mtumaini huyu Mungu,
Meet him at that Galilee experience, and he will not disappoint.
kutana na yeye katika kule Galilaya, naye hata kushusha.
May he increase our faith so that we may be able to continue without letting him down by putting down our faith.
Naomba inue imani yetu, na ili tuweze kuendelea pasipo kumwaibisha kwa kuweka imani yetu chini.
Amen.
Amen.
So he can command storms in our lives
Kwa hiyo aweza amrisha dhoruba maishani mwetu
and Everything comes down.
na kila kitu kikatulia,
And we get the peace of God in our lives.
na tupatane na amani ya Mungu katika maisha yetu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. So the storms obey him.
Kwa hiyo mawimbi yanamtii,
And so we should also obey him more.
pia nasi twapaswa kumtii
Because we know him, and we know him more than the storms.
kwa sababu tunamjua na kumwelewa zaidi ya mawimbi.
The storms in our lives, our families, even our nation.
Mawimbi katika maisha yetu, jamii zetu, hata katika taifa.
Nothing is too hard for God.
Hakuna kisicho kigumu sana kwa Mungu.
Nothing is impossible with God.
Hakuna kisichowezekana na huyu Mungu.
He is able.
Anaweza.
Just trust in him.
Muamini tu.
We continue to look at Galilee.
Tunaendelea kutizama Galilaya.
And this is where Jesus fed 5,000 people.
Na hapa ndipo Yesu aliwalisha watu 5,000.
We find this in Matthew 14,
Haya ni katika Mathayo 14, 13 hadi 21.
13 to 21. We are not going to read.
Hatutasoma.
So this time when he was feeding the 5,000,
Na wakati alipokuwa anawalisha wale watu 5,000,
we are told by the word of God that he just looked at the crowd and he had compassion on them.
tunaambiwa ya kwamba alitizama tu umati alafu akawahurumia.
You may wonder why we are bringing all this, but this is what happened in Galilee.
Huenda kujiuliza mbona tunaleta haya yote, lakini mambo haya yote yalitukia kule Galilaya.
Remember, it was a place of teaching.
Kumbuka palikuwa mahali pa kufunzwa,
It was a place of growth,
palikuwa mahali pa kukua, mahali pa kutiwa moyo,
a place of encouragement, a place of being given hope,
mahali pa kupewa tumaini,
a place to look up to,
mahala pa kutazamia, mahala pa kumuona Yesu.
a place to see Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
I don't know what situation you could be this morning,
Sijui wewe uko katika hali gani asubuhi ya leo
where you may need God to feed your situation.
ambapo unamhitaji Mungu alishe hali yako.
The key point here is the number of people, the 5,000 people,
La muhimu hapa ni ile idadi ya watu
and the provision from God himself,
na matwalio toka kwa Mungu mwenyewe,
showing that there is nothing too big for God.
kumaanisha kwamba hakuna kilicho kikubwa sana kwa Mungu.
Don't look at your problem as too big.
Usiangalie shida zako uzione zikiwa kubwa sana.
The Lord is able to take care of it.
Bwana anaweza kusuluhisha hilo.
Do not look at the side of the few bread and the fish.
Usiangalie tu upande wa samaki wachache na mikate michache.
He's a God who can multiply.
Ni Mungu ambaye anaweza kupiga mara.
He will be able to provide to that need that you have.
Atatwalia hilo hitaji ulilo nalo.
He can see it and he knows how to take care of it more than you.
Aweza kuliona na lishughulikie kukuliko wewe.
So this morning we are encouraging you
Kwa hiyo asubuhi ya leo tunakutia moyo
to have that experience of renewal.
uwe na ile hali ya kufanywa upya.
Renew your faith in God.
Fanya upya imani yako kwa Mungu.
Renew your trust in Him.
Fanya upya kumtumainia huyu Mungu, kwa sababu kule kwa mpendeza.
Because that pleases Him. The Bible says that without faith we cannot please God.
Biblia inasema pasipo imani hatuwezi mpendeza Mungu.
So let us please Him by increasing our faith.
Kwa hiyo tumpendezeni kwa kuiongeza imani yetu.
And our faith not in anything else but faith in Him.
Na imani yetu si kwa lingine bali ni katika yeye.
So He is ready to satisfy according to our needs.
Kwa hiyo yuko tayari kutimiza ama kushibisha sawasawa na mahitaji yetu.
He is ready to feed us to our physical and our spiritual needs.
Yuko tayari kutulisha katika kiroho pia kimwili.
Take that need to Him in prayer.
Mpatie lile hitaji kwa maombi, atalishughulikia.
He will take care of it. We also find that he taught a lot on the same mountain.
Pia tunaona ya kwamba alifunza mengi katika ule mlima,
And we find the teaching of the mountain, the Sermon on the Mountain,
na tunaona alifunza ule ujumbe wa mlimani
what we normally call the Beatitudes.
ambao huwa tunaziita zile heri.
And that word of God says that, or rather what he taught,
Na alichokifunza
he started with blessed, blessed is the man.
alianza kwa kusema heri ni yule mtu.
And we know we would all want to be blessed.
Na sote tuelewa kwamba tungependa sana kubarikiwa.
And he talks about humility.
Na akaongea kuhusu kuvumilia ama ustahimilivu,
That Humility opens heaven's doors.
Kwamba unyenyekevu unafungua milango ya mbinguni.
May the doors of heaven be open for you because you are going to show humility before Him.
Naomba milango ya mbinguni ikakufungukie, maana utaonyesha unyenyekevu kwake.
He talked about those who are brokenhearted to be comforted.
Aliongea kuhusu waliovunjika moyo kwamba watafarijiwa.
May you be comforted today in Jesus' name.
Naomba ukafarijiwe leo kwa jina la Yesu.
He said that power only comes from God and nowhere else.
Alisema kwamba nguvu zatoka tu kwake Mungu bali si kwengine.
Seek for this power that removed him from the grave.
Zitafute hizi nguvu zilizomtoa kaburini.
The resurrection power.
Nguvu za ufufuo.
That power can carry you in that situation.
Hiyo nguvu yaweza kukuinua katika ile hali.
We have come this morning with a message of encouragement.
Tumekuja hapa na ujumbe wa kutia moyo.
Be encouraged, be comforted.
Tiwa moyo, farijika.
Because this God that we trust is able.
Kwa sababu huyu Mungu tunayemwamini anaweza.
The Beatitudes continue to talk about the righteousness of God,
Zile heri zinaendelea kuongea kuhusu uhaki wa Mungu zinazoleta kutosheleka.
which gives satisfaction. Let us pursue righteousness
Tutafuteni hali ya uhaki wa Mungu na ili tushibishwe kwa jina la Yesu.
that we may be satisfied in the name of Jesus. Let us also be merciful to others that God may show us mercy.
Pia tuwe wa rehema kwa wengine na ili Mungu naye aturehemu.
We are talking again and again, like we have said in that song, that repeat again and again until I understand your word.
Tunaongea tena na tena kama vile tumeimba wimbo kwamba rudia tena na tena mpaka nilielewe neno lako.
Repeat as unto a child,
Rudia kana kwamba unarudia kwa mtoto mchanga,
that our mind may understand you.
na ili mawazo yetu yakakuelewe.
So, still on the Beatitude, God talked about integrity,
Pia katika zile heri Mungu anaongea kuhusu uadilifu,
of which no one will see God.
ambapo pasipo hizo hakuna atakayemuona Mungu.
We need to have this integrity in our daily lives.
Tunapaswa kuwa na huo uadilifu katika kila siku ya maisha yetu.
Our brother, Mr. Wahome here, has prayed for the children
Ndugu yetu Mzee Wahome hapa amewaombea watoto
and has prayed for them to have integrity.
na ameomba kwamba wawe na uadilifu.
Brethren, this is a virtue that is really lacking in our nation.
Wapendwa, hii ni sifa ambayo haipatikani ama inakosekana katika taifa hili.
And before it goes to the nation, it starts from individuals to the family.
Na kabla ifikie taifa, inaanza katika watu binafsi na katika jamii,
Amazingly, even in the church.
hata kanisani.
May the Lord help us to go back to the first love of Christ.
Mungu na tusaidie, na ili turudie upendo ule wa kwanza wa Kristo.
So that when we have that first love of Christ, we shall have the fear of God in us.
Na ili tutakapokuwa na ule upendo wa kwanza wa Kristo, tutakuwa na upendo wa moja na mwingine,
And we shall not struggle with integrity.
na hatutang'ang'ana na mambo ya uadilifu,
We shall not struggle with all these things that we have talked about.
hatutang'ang'ana na haya mambo yote tunayoongea juu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
So at Galilee,
Pia kwa hiyo pale Galilaya
Jesus taught the word of God
Yesu alifunza neno la Mungu na pia akapeana mifano mingi.
and also gave many parables. And these parables were meant to help us in our daily lives.
Na hii mifano ilikuwa itusaidie katika maisha ya kila siku.
He gave a parable as to we are the light of the world.
Alipeana mfano na kusema ya kwamba sisi tu nuru ya ulimwengu, sisi ni chumvi ya ulimwengu.
We are the salt of the earth. And therefore the world is waiting for us
Na kwa hiyo dunia inatugoja na ili tuipe ladha kwa yote tunayofanya.
to give it a taste. In everything that we do, the world is looking at us, us who are called born again Christians.
Ulimwengu unatutizama sisi tunaoitwa wameokoka,
How do we carry ourselves?
tunajibeba namna gani?
How do we portray the love of Christ to others?
Tunauonyesha upendo wa Kristo kwa wengine namna gani?
So that they may come and ask us, who is your God? I want to have this God of yours.
Na ili waje na watuulize, huyu Mungu wenu ni nani ambaye tunataka kuwa naye pia
In our daily circles, whatever we do in our daily lives,
katika hali zetu ama mambo yetu tunayofanya ya kila siku.
we are being asked, does the world see God in you?
Tunaulizwa, je, ulimwengu unamuona Mungu ndani yenu?
A question to pose.
Ni swali la kujiuliza.
May the Lord revive us.
Bwana na tuhuishe
May the Lord renew our strength, our love for Him, like He did for the disciples, that they were able to go out and preach the word of God with power and with strength
na afanye upya nguvu zetu, upendo wetu kwake, kama alivyofanyia wanafunzi, hivi kwamba wakakwenda kule nje wakahubiri kwa nguvu nyingi
until they died confessing the Lord Jesus Christ.
mpaka wakafariki wakiungama huyu Yesu Kristo.
I said in the beginning, let us not be used to God.
Nilisema tukianza pale kwamba wacheni tusimzoee Mungu,
Let us live with that strength that we first believed God with.
tuishi na ile nguvu ambayo tulimwamini Mungu pale mara ya kwanza.
There is a person who sang a song and said
Kwa mtu aliimba wimbo na akasema
that an aeroplane is sustained on the air by the power that made it to start off.
kwamba ndege hudumishwa angani na zile nguvu ilizoanza kupaa nazo.
It is better said in the Greek.
Inaimbwa mzuri sana na Kikuyu.
Can you say it? Roho ũrĩa, hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũmĩtũragia rĩera-inĩ.
Zile nguvu ambazo huwa zinafanya ndege ipae ndizo huwa zinaidumisha angani.
So that power that we were given when we first believed the Lord Jesus Christ
Kwa hiyo zile nguvu tulizopewa pale mara ya kwanza tulipomwamini
is able to sustain us all through until He comes back.
zaweza kutudumisha mpaka aje tena.
But there are many distractions that come here and there.
Lakini mambo mengi ya kutupofusha huwa yanatupata kila mara.
May we be alert that we need to continue with that same power, same love.
Tumakinikeni na tuelewe kwamba tunapaswa kudumisha ile nguvu na ule upendo wa kwanza.
The other day, our pastor preached to us about the coming back of Jesus Christ, and we were reminded that we need to sustain until that day, and He has the power to do so.
Mchungaji wetu alitufunza kuhusu kuja tena kwa Yesu Kristo na akatuambia
We need to sustain that salvation until that day,
tunapaswa kudumisha ule wokovu mpaka ile siku,
that we may be found right when He will be coming back.
na ili tupatikane wenye haki atakapokuja.
And if we may go earlier,
Kama tutakwenda mapema,
that we will be able to sleep well in the Lord,
kwamba tutalala kwa amani katika Bwana,
so that we may get the eternal life that He died for.
na ili tuweze kupata uzima wa milele aliyoufilia.
So we are living in difficult times,
Kwa hiyo tunaishi nyakati zilizo ngumu, nyakati zilizo na giza,
in dark times, but we should know that we are the light of the world.
lakini tunapaswa kuelewa kwamba sisi ndiye nuru ya ulimwengu,
And we are supposed to illuminate the dark world
na tunapaswa kuangazia ulimwengu uliojawa na giza mpaka uwe na ladha
and give it taste. We give it, yes, like the salt we have been given.
kama ile chumvi tuliyopewa.
So it's the high time we arise and understand our assignment
Kwa hiyo ni vema tuinuke na kuielewa kazi yetu
and also be able to fulfill it.
na pia tuitimize,
Because we have that initial strength that we were given.
kwa sababu bado tuna zile nguvu tulizopewa pale mwanzo,
That strength that sustains the aeroplane on the air.
zile nguvu zinazodumisha ndege kuwa angani,
The power of the Holy Spirit.
nguvu za Roho Mtakatifu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Romans 8:19 to 21.
Warumi 8:19 hadi 20
It says that for the creation waits in eager expectation for the children of God to be revealed.
inasema ya kwamba kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
The creation
Viumbe
are still waiting in eagerness
bado vya ngoja ama vinatazamia kwa shauku
for the children of God to be revealed.
kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
And we are the children of God.
Na sisi ndiye wana wa Mungu.
Why are we not yet revealed?
Kwa nini bado hatujafunuliwa?
Because the creation is still waiting.
Kwa sababu viumbe bado vyagoja.
The Lord is still making us and forming us to be what He wants to be until that day.
Bwana bado anatutengeneza na kutuundaunda mpaka tufanyike kile anachotaka kwa ajili ya ile siku.
And this morning we are being reminded that we need to agree to be molded to what the Lord wants us to be.
Na asubuhi ya leo tumekumbushwa kwamba tunapaswa kukubali kutengenezwa na kufinyangwa mpaka Bwana atufanyike kile Bwana anataka tuwe.
And this one comes from the basics that we are talking about here.
Na hii inatokana na mambo ya misingi tunayoongea hapa.
The basics that were taught at the mountain of Galilee.
Misingi iliyofunzwa pale katika mlima Galilaya.
We have said it's a place of growth.
Tumesema ni mahali pa kukua.
And therefore, we need not to have delayed milestones.
Kwa hiyo hatupaswi kuwa na mambo ya kukawisha kawisha.
We need to desire to grow in the Spirit.
Tunapaswa kutamani kukua katika Kristo
We need to advance in the Spirit,
na kusonga mbele katika Roho,
in the knowledge of the Lord Jesus Christ.
katika ufahamu wa Yesu Kristo.
And maybe that time the creation will now see this what they have been waiting eagerly.
Na pengine viumbe wataona sasa haya ndiyo tumekuwa tukigoja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
So it is our time to walk and work in our true identity.
Kwa hiyo ni wakati wetu wa kutembea na kufanya kazi katika utambulisho wetu wa kweli.
Our identity as the children of God.
Utambulisho wetu kama wana wa Mungu.
Our identity as people who have been renewed.
Utambulisho wetu kama watu waliofanywa upya.
People who have been reconciled to God.
Watu waliopatanishwa kwa Mungu.
People who are transformed.
Watu waliobadilishwa.
That the Lord may be glorified through our daily lives.
Na ili Bwana akatukuzwe kuyapitia maisha yetu ya kila siku.
And these are the works of the cross.
Na hizi ndizo kazi za msalaba.
May the Lord help us to remember that commission
Bwana atusaidie kukumbuka wito ule,
so that we can take the gospel far and wide.
na ili tupeleke injili mbali hata zaidi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. The purpose of monthly revival and evangelism meetings or sermons.
Sababu ya mahubiri haya ya uvuvio na uamsho ya kila mwezi hapa
And even every Sunday as we come here to be fed with the Word of God,
na hata kila Jumapili tujapo hapa kulishwa na neno la Mungu,
is that we may become what the Lord wants us to be by that time.
ni sababu tufanyike kile Bwana angependa tuwe wakati ule.
And that's why we don't tire to come to church.
Na sababu huwa hatuchoki kufika kanisani,
And also the servants of God don't tire to give us the word,
nao watumishi wa Mungu pia hawachoki kutulisha na neno,
so that we can keep on being prepared for the Lord.
na ili tuendelee kuandalika kwa ajili ya Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even a vehicle is taken to for service from time to time.
Hata gari inafikanga mahali inapelekwa service.
So we need to hear this more and more.
Kwa hiyo tunapaswa kusikia haya mara nyingi.
The word of God is never old, it's never ordinary.
Neno la Mungu halizeeki na huwa si la kawaida.
So every time it has got something to make us better and better every day.
Kwa hiyo kila siku lina jambo la kutuboresha kila siku.
So brethren, this morning,
Kwa hiyo wapendwa, asubuhi ya leo
may you not get tired of hearing maybe the word that you have heard over and over many times.
naomba usichoke kulisikia neno ambalo pengine umelisikia mara nyingi.
We are being reminded that it's a time of renewal.
Unakumbushwa kwamba ni wakati wa kufanywa upya,
It's a time of transformation.
ni wakati wa kubadilishwa,
It's a time of reconciliation.
ni wakati wa kupatanishwa.
Just go back there at the junction
Rejelea pale katika makutano ya njia
and get the first love of God
na uchukue ule upendo wa kwanza wa Mungu ausonge nao.
and move with it. It doesn't matter where you are and how you are.
Haijalishi uko wapi na ulipo,
We can still go back there.
bado twaweza rejelea pale
That junction is like the cross.
pale katika makutano ya njia ambayo inakaa kama msalaba.
When we go to the cross, we are renewed
Tunapokwenda kwenye msalaba tunafanywa upya
by all that the Lord did on the cross.
kwa kazi yote ambayo Yesu alifanya pale msalabani, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In Colossians 3, verse 1 to 3, it says, since you have been raised with Christ,
Katika Wakolosai sura ya 3 kwanza hadi 3 nasema sasa, kwa sababu mmefufuliwa pamoja na Kristo,
set your hearts On things above,
Wekeni macho yenu katika mambo ya juu,
where Christ is seated at the right hand of God.
ambapo Kristo amekaa katika mkono wa kulia wa Mungu.
Set your minds on things above,
Wekeni mawazo yenu kwa mambo ya juu,
not only earthly things.
sio mambo tu ya kidunia.
For you died, and your life is now hidden with Christ
Maana alikufa na maisha yenu sasa yamefichwa katika Kristo aliye Mungu.
in God. So this verse is telling us that we need to set our minds on things above.
Mistari hii inatueleza ya kwamba tunapaswa tulenge mambo yaliyo ya juu.
And when we set our minds on things above, that is on Christ,
Na tunapoweka mawazo yetu katika mambo ya juu ambayo ni Kristo,
and then we stop focusing on what is earthly,
na tuachane kwa kulenga mambo ambayo ni ya kidunia,
our hearts, we shall be able to live with Christ at the right, because He's at the right hand of God.
tutaweza kuishi na Kristo katika mkono wa kuume wa Mungu.
But when we are still in this life,
Lakini wakati bado tuko katika maisha haya,
let's try and focus on the things that are above.
tujaribuni na tulenge mambo ya juu.
Focus on Christ Himself,
Mlenge Kristo mwenyewe
and things will be different.
na mambo yatabadilika.
When Christ died for us, we were transformed.
Kristo alipotufilia tulibadilishwa.
And therefore, even Paul reminds us that
Na hata hivyo Paulo pia anatukumbusha
we should not conform with the things of the world,
kwamba tusifananishwe na mambo ya ulimwengu,
but we should be transformed in the renewal of our minds.
bali tubadilishwe katika kufanywa upya kwa mawazo yetu.
And when our minds are renewed and conformed to Christ,
Na mawazo yetu yabadilishwapo na yafananishwe na Kristo, tutakuwa kama Kristo mwenyewe.
we shall be like Christ Himself. And therefore, the identity
Na kwa hiyo ule utambulisho
of being of a born-again Christian,
wa Mkristo aliyeokoka, wa mwana wa Mungu
of a child of God, whom the creation is waiting for,
ambaye viumbe vyote vinamgoja afunuliwe kwa jina la Yesu.
to be revealed in the name of Jesus. We are repositioned
Sisi tumewekwa katika nafasi iliyo sawa
to renew our focus,
kufanya upya malengo yetu na kumtazama Kristo,
looking at Christ, forgetting all what is happening in the world,
kisahau yote yatendekayo duniani na hata vurugu zote zilizopo, kwa jina la Yesu.
all the chaos that are there, in the name of Jesus. Our lives, they are secure in Christ.
Maisha yetu yako salama katika Kristo,
And the world being so, despite the world being so insecure.
licha ya ulimwengu kutokuwa na usalama.
And we are being told that things may not be easier as we move on.
Tunaambiwa ya kwamba mambo huenda yasiwe rahisi tunapoendelea.
And because we are good students,
Na kwa sababu sisi ni wanafunzi wazuri,
we have been taught that things will become harder and harder.
tumefunzwa kwamba mambo yataendelea kuwa magumu
The Great Tribulation is coming.
na hata dhiki kuu yaja.
But even before it comes, we are being reminded that we pray that we will not reach there.
Lakini kabla ifike, tunakumbushwa kwamba ile siku isifike tukiwepo.
So let us make our life better in Christ day by day.
Basi tuboresheni maisha yetu katika Kristo kila kuchao.
And despite the hardness of things as we move on in this life,
Na licha ya uzito wa mambo tunapoendelea na haya maisha,
the other day somebody was telling me, are you feeling the pain on the pump?
siku nyingine yupo mtu aliniambia kwamba, je, unahisi ule uchungu wa kuwa katika pampu za mafuta?
So even if there is that pain amongst other pains,
Hata ingawa kuna ule uchungu kati ya machungu mengine,
the just shall live by faith.
mwenye haki ataishi kwa amani.
There is hope because the Lord has allowed us to be here at such a time.
Ipo tumaini, kwa sababu Bwana ameturuhusu tuwe hapa wakati kama huu.
He will give us grace to be able to move on, not to be distracted with the chaos that are in this world.
Atatupa neema na ili tusonge mbele, si kuyumbayumbishwa na mambo ya kidunia,
But we shall fulfill His purpose.
bali tutatimiza makusudi yake, tutatimiza kazi yetu kwa Wa jina lake.
We shall fulfill our assignments to the glory of His name. Hallelujah.
Haleluya.
Joel 2:12,
Yoeli 2:12 nasema hivi, hata sasa hivi atangaza Bwana, nirejeeni kwa mioyo yenu yote, bali sio mavazi yenu.
it says, even now, declares the Lord, return to me with all your heart and not your garments. Return to the Lord, who is your God, for he is gracious and compassionate, slow to anger, and abounding in love.
Rejeleeni Bwana aliye Mungu wenu, maana ni wa neema nyingi na wa rehema, na mwepesi wa kukasirika, na amejawa na upendo,
And he relents from sending calamity.
na yeye anagairi kutuma mabaya.
Even now, declares the Lord.
Hata sasa hivi asema Bwana, hata sasa hivi msikize.
Even now, listen to him. He is able to, he's telling us to return to him with all our hearts.
Anatueleza tumrejelee kwa mioyo yetu yote.
It doesn't matter what we may be carrying.
Haijalishi huenda tumebeba nini
We are going through what?
ama tunayapitia yapi,
Let us just return to him with our first love.
tumrejeleeni kwa upendo wetu ule wa kwanza,
And return to him because he is gracious.
na tumrejelee kwa sababu ni wa neema.
He is gracious to all of us.
Ni wa neema kwetu sote.
Despite that situation, he is gracious.
Licha ya hali hizo, yeye ni wa neema.
Despite the economy, he is gracious.
Licha ya uchumi ulivyo, ni wa neema.
He is a gracious God.
Ni Mungu wa rehema, ana rehema nyingi.
He is compassionate. Our sins could be many.
Dhambi zetu huenda ziwe nyingi, huenda tumemzoea, huenda ambayo si vyema,
We may be used to him, which may be wrong. It is not maybe, which is wrong to get used to God.
ambayo si vyema kumzoea Mungu,
But he is slow to anger.
lakini yeye ni mwepesi wa kukasirika, amejawa na upendo,
He is abounding in love. He relents from sending calamity
anagairi kutuma mabaya kwetu
because he is capable of doing so.
kwa sababu yeye ana uwezo wa kufanya hivyo, lakini anagairi.
But he relents. So let us return to him.
Basi na tumrudieni
Let us give him all our hearts
na tumpe mioyo yetu yote,
so that we can enjoy this grace,
na ili tuifurahie hii neema na hizi rehema kwa utukufu wa jina lake.
this compassion, to the glory of his name. I know time is really running, but the word of God is telling us it is not too late.
Najua nyakati zimesonga, lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba bado haijachelewa.
That's why he's saying even now,
Ndio maana anasema hata sasa hivi,
no matter how far we may have fallen,
haijalishi tumeanguka kiasi gani,
he can be able to carry us back.
anaweza kuturejesha tena, anaweza kutuinua tena.
He can be able to lift us back. He's a God of renewal, a God of transformation, a God of transformation.
Ni Mungu wa kufanya upya, Mungu wa kubadilisha, Mungu wa mabadiliko.
May we be reconciled back to him.
Naomba tupatanishwe na yeye tena.
No matter how wounded you could be,
Haijalishi umejeruhiwa kiasi gani,
he is able to take care of those wounds.
anaweza kuponya vile vidonda.
No matter how much we may have been lost,
Haijalishi tumepotea kiasi gani,
no matter even how much you have lost,
haijalishi umepotea namna gani,
maybe you have lost in business, kwa biashara, but he is able to restore you.
umepoteza biashara, lakini anaweza kukurejesha.
He is able to restore that business.
Anaweza kurejesha ile biashara, anaweza kurejesha hali yako.
He is able to restore your situation. Just go back to him.
Wewe mrudie tu pale msalabani, katika mapatano ya Galilaya, atahuisha ile hali kwa jina la Yesu.
There at the cross, at the Galilee experience, he will revive that situation in the name of Jesus. So even now, even now, my brethren, return to the Lord.
Hata sasa hivi, hata sasa hivi wapendwa, rejeleeni Bwana, mpeni mioyo yenu,
Give him your heart, and he's able to change things.
naye anaweza kubadilisha mambo.
His love is abound.
Upendo wake ni mwingi,
His arms are open to receive us again.
mikono yake iko tayari kutupokelea tena.
The door is open purposely for us
Milango imefunguliwa haswa kwa ajili yetu kupokea upendo wake tena.
to receive his love again. He is whispering to you.
Anatunongonezea.
Remember the song.
Kumbuka wimbo,
Nieleze kwa upole.
nieleze kwa upole,
Akili zangu zikuelewe.
akili zangu zikuelewe, na urudie rudie,
Rudia, rudia ili nikuelewe.
na ili nikuelewe.
There is hope, my brethren.
Kuna tumaini wapendwa, twaweza inuka tena katika maisha yetu ya kila siku, katika mahusiano yetu, katika biashara zetu, katika kutembea kwetu na Kristo, hata katika maisha yetu ya uombezi.
We can rise again. In our daily lives, in our relationships, in our businesses, in our walk in Christ, even in our prayer life. Name it.
Taja yote,
He is able to renew it.
anaweza kufanya upya tena.
As I welcome the choir, may we rise up as we go before God to tell Him that we are ready for the renewal.
Ninapokaribisha wanakwaya, naomba tuinuke tunapokwenda mbele za Mungu, tumwambie kwamba tuko tayari kufanya upya, tuko tayari kuhuishwa tena,
We are ready to be revived again. We are ready to be revived.
tuko tayari kufanywa upya.
As Jesus rose, He said, "Go and tell my disciples to go to Galilee.
Kama Yesu alivyofufuka, alisema, enda uambie wanafunzi wangu wakwende Galilaya na kule mtaniona.
And there you will see me."